Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe.
Praise the name of our Lord Jesus Christ.
Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe.
Praise the name of our Lord Jesus Christ.
Watu wa Mungu ambao si Waadventista na wamepata nafasi ya kuabudu pamoja nasi,
God's people who are non-Adventists, but they have got a chance to come and worship with us.
mwisho wa kusikiliza neno jioni ya leo,
At the end of hearing to the word tonight,
mkutano huu utakupatia kumbukumbu ya kuabudu pamoja nasi,
this gathering will give you something to remember that you came to worship with us.
na Mungu akubariki unapoendelea kuabudu pamoja nasi.
May God bless you as you continue to worship with us.
Lakini pia mwisho wa neno la Mungu jioni hii,
But at the end of the word of God tonight,
ile ratiba ya kuwapatia nafasi wanadamu wenzetu pale stendi ya Magufuli,
that opportunity to give a chance to our fellow beings at Magufuli Terminal,
tutatoa hivyo vitabu leo hapa,
we are going to give those books here today.
na kama ulikuwa hujafika pale utatoa tu fedha.
And if you've not yet reached at the evangelist table, you'll simply give your money.
Hayo ni baadhi ya maoni tuliyopata kutoka kwenu,
That is one of the comments we got from you.
na kila oni linalokuwa jema tunalifanyia kazi,
And we work on every good suggestion
ili kesho wakati wa ibada ya mchana
so that tomorrow during the worship service in the afternoon,
sisi tutamshukuru Mungu,
we will thank God.
tutamshukuru Mungu sisi wote,
We will all thank God.
na sala ya pekee
And a special prayer
kwa alichotutendea ili kuweza kutenga fedha hiyo kwa ajili ya vitabu hivyo,
to what he has done to us for the sake of those books,
ambaye mchungaji Lupakisyo Mwakobela Mwakasweswe
whereby Pastor Lupakisyo Mwakobela Mwakasweswe
ataomba baraka kwa ajili yetu sote kesho,
will pray blessings to us all tomorrow.
na kwa ajili ya vitabu hivyo vinapoelekea kule.
And for the books where are going to be directed.
Kwa hiyo mashemasi wajiandae wakati ni mwishoni mwa hotuba hii.
Therefore, deacons, deaconesses, be ready at the end of this presentation.
Kama una kitabu tayari umeshachukua pale,
If you already took a book from the table,
shemasi atakayekuwa na chombo kipana kwa ajili ya vitabu atakuwa pia hapa.
there will be a deacon with something white to receive the books.
Lakini kama ulikuwa hujafanya hivyo
But if you had not done so,
na umeweka kando hiyo fedha,
and you've put aside that money,
mashemasi watakuwa hapa na masanduku.
the deacons will be here with their boxes.
Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe.
May the name of our Lord be praised.
Mungu wetu anatupenda mno.
Our God loves us.
Anatupenda mno.
He loves us sincerely.
Anatupenda.
He loves us.
Jioni hii ya leo
Tonight,
ninaomba Mungu anipatie nguvu,
how I pray that the Lord gives me strength.
akupatie masikio yatakayosikia.
May he give you ears that are going to hear.
Wale wanaosikiliza kupitia mtandao ya kijamii,
Those that follow online,
Mungu anawapenda pia.
God also loves you.
Uko ujumbe wa pekee jioni ya leo,
There is a special message tonight,
na Mungu wetu atukuzwe.
and may our God be praised.
Ujumbe wa leo
Our today's message,
ndio ambayo fungu kuu limebeba mikutano hii.
it goes with the main verse of these meetings.
Saa nyingine mpaka najiuliza
Some other times I ask myself,
namna Mungu anavyoongoza.
the way God leads. Fundi mitambo, ukinitendea wema nitakushukuru sana.
Asante kwa kusema. Wakati watu wa Mungu wanapoangalia andiko takatifu,
When God's people look at the Holy Scripture,
wanaomba
they pray,
na Mungu anawaelekeza aya ya kubeba ujumbe.
and God directs them on the passage that carries the message.
Kadiri unavyotafakari huo ujumbe,
As much as you contemplate on that message,
nadhani hata wanaoandaa mikutano ya makambi na neno kuu na andiko takatifu,
I think even those that prepare the themes for the camp meetings and the main verses,
nafikiri na wao huwa wanashangaa kama mimi
I think they also get amazed or surprised like I do.
kwamba Mungu alikuwa na maana hii.
That did God have this meaning?
Somo la jioni ya leo linasema
Our today's presentation is entitled,
I will go
Nitakwenda
with my future.
na maisha yangu yajayo.
With my future.
Na maisha yangu yajayo.
Sura ya 9 ya Kutoka
The 9th chapter of Exodus.
ina pigo la 5,
It contains the 5th plague,
tauni kwa wanyama wa Misri.
that pandemic among the animals of Egypt.
Ina pigo la 6,
It contains of the 6th plague,
majipu mabaya mabovu
the bowls that are severe and worse,
yenye kutumbuka
that they burst
kwa Wamisri
among the Egyptians and all their animals.
na wanyama wao. Sura ya 9 ya Kutoka
The 9th chapter of Exodus, it has a plague of the 7th that winds up the chapter.
ina pigo la 7 linalomalizia hiyo sura, mvua ya mawe mazito
The rain of heavy stones
iliyochangamana na moto.
that is mixed with fire.
Changamana na moto.
Mixed with fire.
Na itafakari ile mvua,
I think about that rain.
maji katikati ya moto.
Water in between, I mean fire, in the waters.
Kule kanda ya ziwa kuna wakati unaona mvua
In the lake zone, there are times you see rain
ambayo inakutishia ikiwa unachunga ng'ombe porini,
that threatens you if you are keeping cattle in the bush.
kwa sababu ile mvua inaonyesha kanda ya ziwa
Because the rain that rains in the lake zone,
kulingana na pepo za kanda ya ziwa
according to the winds of the lake zone,
ni conventional type of rainfall.
there is conventional type of rain.
Ikitoka huko ziwani,
When it comes from the lake,
mawingu mazito meusi
deep and dark clouds,
yanaumuka,
they cover the sky.
yanatanda anga yote,
They cover the entire sky.
radi na ngurumo,
Thunder and lightning.
kiasi mpaka hata ng'ombe wanatishika, wanaanza kurudi nyumbani.
To the extent that the cattle is threatened, they start going back home.
Hata walioko nyumbani wanakuwa na wasiwasi na anayechunga porini.
Even those at home, they are worried because of those who are taking care of cattle.
Kwa hiyo wanatufundisha kutambua mvua mbaya
Therefore, they teach us to know bad rain
na kuharakisha kurudi nyumbani.
and to hurry to go back home.
Lakini ikitokea hujafika,
But if it happens you have not reached,
litakalotokea na litokee.
come what may.
Na unaona wakati mwingine unaona kama mshale unashuka chini.
Sometimes you see like an arrow coming down.
Wajita anasema omsoke.
And that's the Jita word.
Unaona moto unawaka ukishuka chini,
You see fire burning coming down.
na unaona kama ni ziwa Victoria inachemushwa kabisa,
You see like it's Lake Victoria boiling.
na ikipita nchi kavu panawaka moto.
And when it goes on the land, fire appears.
Nasema hivi ni nini kinafanyika?
You ask, what is it that happens?
Wataalamu wanazidi kueleza,
The experts continue to say,
lakini tuwaache ya wataalamu.
let's leave aside what the experts say.
Lakini Biblia inasema ilikuwa ni mvua ya mawe
But the Bible says it was the stones rain, heavy, heavy stones.
mazito. Na Mungu mwenye rehema
And the merciful God, he told Moses, tell Israelites,
alimwambia Musa, waambie wa Misri wahakikishe wamesharudi nyumbani.
they should make sure that they are back home.
Wa Misri warudi nyumbani,
The Egyptians should go back home.
warudishe mifugo.
They should take back home the cattle.
Yatakuja mawe mazito kama taranta
Heavy stones will be coming down from the sky.
na mvua yenye moto ndani.
And the rain that contains fire,
Kila kitakachokutwa nje
whatever that shall be found outside will die.
kitakufa. Yale mawe yaliponda ponda mazao yote.
The stones destroyed all the crops.
Waliopuuzia walikufa huko nchini
Those that neglected died in the land, and their cattle.
na mifugo yao. Hilo ni pigo la saba.
That is the seventh plague.
Sura ya 10.
The 10th chapter.
Niliwaambia jana
I told you yesterday
ya kwamba yale mapigo yanaongezeka uharibifu zaidi.
that the magnitude of the plagues increase as the number goes up.
Ya kwanza yanaleta kutokutulia, kutokuwa na utulivu.
The first brings uncomfortability.
Lakini yanayopokuja haya mengine ni ya kuangamiza.
But when these others come, these are meant to destroy them.
Kutoka tauni
From that pandemic among animals,
kwa wanyama kwenda majipu mabaya mabovu,
going to the worst severe boils.
Hata wale waganga walishindwa kuja ikulu.
Even the magicians could not get it to the state house.
Wana majipu kila mahali,
They have bowls everywhere.
machungu makubwa yanayotokota ndani ya nyama
A bitter, the big ones, that are burning within their flesh,
kwao na kwa wanyama.
to them and to their animals.
Kana kwamba haitoshi,
As if that was not enough, rain,
mvua. Pigo la 8,
the eighth plague,
pigo la nzige.
the plague of grasshoppers, locusts, thank you.
Pigo la nzige.
The plague of locusts, before it fell,
Kabla halijaja, wale officials wa Farao
Pharaoh's officials,
wakasema hapana,
they said, no,
huyu mfalme
this king,
mbona anakuwa hivi?
how does he behave like this?
Wakaenda kumshauri.
They went to counsel him.
Afungua pamoja nami Kutoka sura ya 10
Open with me. Exodus chapter 10, verse 7
mstari wa 7 hadi mstari wa 11.
through verse 11.
Hapa ndipo unaona linakuja pigo lile la 8.
That's where you find the eighth plague coming in.
Na kabla halijaja, Ibilisi yuko kazini.
And before it comes, the devil is at work.
Hebu soma.
Read.
Ndipo watumishi wa Farao wakamwambia, mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi hata lini?
Wakamwambia, atakuwa tanzi kwetu mpaka lini Farao? Mpaka lini mtu huyu atakuwa tanzi?
Wape hawa watu ruhusa waende zao, wamtumikie Bwana Mungu wao.
Waruhusu waende zao, Hey,
Hujatambua bado ya kuwa Misri imekwisha haribika?
hivi hujatambua kweli Farao, nchi imekwisha haribika?
Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao.
Farao akawaambia warudisheni tena Musa na Haruni. Wakaletwa tena.
Naye akawaambia,
Farao akawaambia, nendeni nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu.
nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Lakini ni kina nani watakao kwenda?
Swali ni hili, nani watakao kwenda?
The question is, who will go?
Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Musa akajibu, tutaenda na vijana, tutaenda na wazee, tutaenda na watoto wetu na binti zetu, tutaenda na wanyama wetu, naam, kwa kuwa maana ni siku kuu tunaenda kumfanyia Bwana.
Lakini akawaambia,
Mbaya Farao akawaambia,
ehe, Bwana nawe pamoja nanyi,
nawatakia Bwana Mungu wenu awe pamoja naye,
kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu
maana nitawapa ruhusa muende zenu
pamoja na watoto wenu. Angalieni,
Angalieni,
kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu.
huko mbele kuna uovu,
Sivyo,
sivyo?
endeni ninyi mlio watu wazima,
Nendeni watu wazima mkamtumikie Bwana,
mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo.
si ndicho mnachotafuta?
Nao walifukuzwa usoni pa Farao.
Farao akawafukuza, tokeni. Go.
Nendeni.
On the mature people.
Watu wazima pekee.
Leave your children behind.
Waacheni watoto wenu wabaki.
Compromisation.
Kushusha viwango.
Go.
Nendeni.
Leave your children.
Waacheni watoto wenu.
Your journey, your path is very narrow.
Safari yenu, njia yenu ni nyembamba sana.
Don't disturb your children.
Msiwasumbue watoto wenu.
Huko mbele kuna hatari.
Ahead there are dangers.
Kwa watoto ina madhara.
To the children they'll be affected.
Acheni watoto.
Leave your children behind.
Hakuna mtego mbaya kama huo.
There is no a worse trap such as this.
Nendeni watu wazima.
The adults go.
Acheni watoto.
Leave behind your young ones.
Kwa nini ilikuwa ni mtego?
Why was it a trap?
Kwa sababu watoto
Because children,
ndio siku zako za mbele.
they are your future.
Hiyo ndio tumaini la taifa.
That is the hope of the nation.
Huo ndio utukufu wa taifa.
That is the glory of the nation.
Na ndiye urithi wa Bwana.
It is the inheritance of the Lord.
So live for your children.
Kwa hivyo, waache watoto.
Live for your future.
Acheni maisha yenu ya baadaye.
Live for your legacy.
Acheni urithi wenu.
So how can you go without your legacy?
Sasa unawezaje kwenda bila kwenda na urithi wako?
Ndicho alikuwa anasema Farao.
That's what Pharaoh was saying.
Na Farao alijua hakuna atakayeenda wakati ameacha watoto.
And Pharaoh was aware no one will go while they have left their children.
Atakuwa amepeleka mwili tu, akili itabaki Misri.
He will have taken their bodies. Their mental, the mental will remain in Egypt.
Usisahau alikuwa na agenda ya kushika taifa lote.
Don't forget, he had an agenda to capture the entire nation.
Alipoona watu wazima hawaelewi, nendeni watu wazima.
When he saw the adults were not understanding, he says the adults go.
Disconnect yourself from your future.
Achaneni kujifungamanisha na maisha yenu yajayo.
Wacheni maisha yenu yajayo.
Leave your future behind.
Baada ya kwenda wao, hawana legacy.
After they had gone, they have no legacy.
Kwa hiyo acheni watoto.
Therefore, leave your children behind.
Hii ni mtego mbaya sana.
You know, this is such a worst trap.
Acha watoto.
They should leave behind children.
Na hakutaka mjadala.
And he did not want any discussion.
Fukuza.
He chased them away.
Nendeni watu wazima.
The adults, go.
Hiyo ruhusa nimewapa.
I've given you that permission.
Watoto wabaki.
Children should remain behind.
Swali ni hili.
This is the question.
Nani atabaki na watoto?
Who will remain with children?
Nani ataandaa chakula cha watoto?
Who will prepare the meal for these little ones?
Ni Wamisri.
They are the Egyptians.
Nani atawapatia mavazi watoto hao?
Who will clothe these little ones?
Mavazi ya Kimisri.
The garments of Egypt.
Nani atakuwa mwalimu wa watoto hawa?
Who will be the teacher of these children?
Ni Wamisri.
And they are all Egyptians.
Mtaala gani utakaotumika kufundisha?
Which curriculum shall be used to teach?
Mtaala wa Misri.
The curriculum of Egypt.
Kwa hiyo kuacha watoto hawawezi kuwa Waisraeli tena.
Therefore, leaving children behind, they will no longer be Israelites.
Sikilize wazazi.
Today's Christians,
Nani trainer wa watoto wako?
who is the trainer of your children?
Mtaala gani wanatumia?
Which curriculum do they use?
Kwa sababu hao ndio future.
Because these are the future.
Your future, your glory and the inheritance of God.
Maisha yako ya baadaye, utukufu wako na urithi wa Mungu.
Kwa sababu Mwanzo 1:28 inasema Bwana Mungu akawabariki akasema, zaeni muongezeke, mkajaze nchi na kuitisha.
Because Genesis 1:28 says, God blessed them. He said, multiply, give birth, fill the world, fill the land, and to compel it.
Lakini kwenye kitabu cha Zaburi 127 mstari wa 3 Nasema tazama wana ndio urithi wa Bwana.
But in Psalms 127 verse 3, It says, behold the sons, they are the inheritance of the Lord.
Kwa hiyo alichotaka Farao, acheni urithi wa Bwana.
Therefore, what Pharaoh wanted, leave the inheritance of the Lord.
Go empty.
Nendeni mikono mitupu, acheni maisha yenu ya baadaye nyuma, acheni urithi wa Bwana katika Misri.
Leave your future back. Leave God's inheritance in Egypt. Nendeni,
Go,
maana watoto ndio urithi wa Bwana.
because children are the Lord's inheritance.
Hebu msomaji fungua
Please open your Bible in Proverbs chapter 13,
kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 22,
verse 22.
uone Biblia inavyoeleza.
See what the Bible explains.
Mithali 13 mstari wa 22.
Proverbs 13, verse 22.
Mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi.
Mtu mwema huachia wana wa wanawe kitu gani?
Urithi.
Sikiliza vizuri. Mtu namna gani?
Mwema.
Mtu namna gani anaacha urithi?
Mwema.
A good man leaves behind legacy or inheritance
Anaacha urithi kwa nani?
Kwa wana
Kwa wanawe.
to the children,
Moja. Mbili. Kwa nani pia? Wana wa nani? Kwa Kiswahili sahihi wanasemaje leo?
wajukuu.
Wajukuu.
to the grandchildren as well.
Yaani mtu aliye mwema anaacha urithi kwa watoto wake na wajukuu wake.
That is to say, a good man leaves inheritance to his children and to his grandchildren.
Ambao sikize vizuri, kwa sababu Hebrew words ambayo imetumika kwenye hiyo text,
Please listen carefully, because the Hebrew word used in this text,
hiyo aya hatujaimaliza.
we finished that passage.
Maneno mawili yaliyotumika ni tofauti kabisa
Two words employed there are totally different.
kwenye upande wa urithi
In the part of inheritance and the part of possession.
na upande wa mali. Maneno mawili tofauti.
Two different words.
Akizungumzia urithi,
When he speaks about inheritance, he doesn't speak about anything else.
azungumzii kitu kingine, urithi wa Bwana.
Inheritance of the Lord speaks urithi wa kiroho.
Kwa anazungumzia spiritual inheritance. The good man
Tabia njema.
atawekeza kwa watoto
He will invest in children.
urithi mtakatifu
A holy inheritance
pamoja na ule wa maisha ya sasa.
together with that of this life.
Kwa hiyo anazungumza nini?
Therefore, what does he talk about?
Spiritual and financial inheritance.
Urithi wa kiroho na wa kiuchumi.
A good parent ataacha urithi wa kiroho na wa kiuchumi kwa watoto na wajukuu.
Mzazi mwema will leave behind inheritance, the spiritual and the economical, to the children and to the grandchildren.
Sikiliza Biblia inavyoeleza.
Listen what the Bible says.
Yaani kama kuna kitu kimeharibika siku hizi, wazazi wanaposomesha watoto, wanapowafundisha maisha, wanawafanya wawe kama ATM.
If something has gone wrong today, the parents, when they take their children to school, when they teach them life, they make them to become like ATM machines.
What? Nini gani hiki?
What religion is this?
Ili kesho watoto wawahudumie.
So that tomorrow the children should serve them.
Biblia inasema hivi, the good man, good parent, yeye anaacha mali, anaacha urithi wa tabia kwa watoto na watoto wa watoto.
The Bible says this. Mtu mwema, mzazi mwema, he leaves a possession. He leaves the wealth of the character to the children and to the grandchildren.
Ikiwa wewe ni mzazi unayejua Biblia inavyo operate, yani ni kwamba kama ni mashamba, watoto wako wayakute, mpaka wajukuu wayakute kwa wingi wake.
If you are a parent who knows what the Bible directs, that is to say, if it is fields, your children should find them until your grandchildren should find them and their numbers.
Kama ni mifugo, acha mali watakayotumia watoto na wajukuu.
If it is animals, leave behind possession, that which the children will use and the grandchildren.
Halafu sisi tunafanya hivyo leo
Today we do that
kwa akili waje watupatie sisi.
by the mentality they should bring back to us.
Hivi sisi ni watu wema leo?
Are we really good people today?
Najua ni mtihani mkubwa sana.
I know it's a great exercise.
Building spiritual and financial capacity
Kujenga uwezo wa kiroho na wa kiuchumi
for your children
kwa ajili ya watoto wako
is selfless act,
ni kitendo kisicho na ubinafsi,
because we will never benefit.
kwa sababu hutanufaika,
Kwa sababu hauta benefit kwa wajukuu.
because you won't benefit from the grandchildren.
It's like planting a tree
Ni kama kupanda mti
of which you will never eat from it.
ambao kamwe hutakula matunda yake.
Selfless act.
Kitendo kisicho na ubinafsi.
Na ndio maana watu wengi hawataki kufanya hivyo.
That's why many people don't want to do that.
Hawawezi wakaotesha mti
They may not grow a tree that they are aware their fruits will take 30 years later.
ambao anajua matunda yake ni miaka 30 mbele. Kwa nini?
Why?
Maana hata kula matunda yake.
Because he won't eat from it.
Kwa hiyo anataka aweke mpapai tu,
Therefore he wants to put the pawpaw tree.
kwa sababu ndani ya muda mfupi
Because
hiyo ndio legacy yako.
that is your legacy.
Hiyo ni inheritance of the Lord.
Hii ni urithi wa Bwana.
Na ndio maana Biblia inasema hivi, watoto kwa baba ni nguvu ya baba zake.
That's why the Bible says, children to the father is the power of their fathers.
Wakati Yakobo anawaaga watoto wake
When Jacob was saying goodbye to the children in Genesis 49 verse 3, he says, Reuben, you are my strength.
kwenye ile Mwanzo 49 mstari wa 3, sema Reuben, wewe ni nguvu zangu. Watoto ndio glory of the parents.
Children is the glory of the parents.
Na ndio maana Mithali sura 31 mstari ule wa 3, hebu soma msomaji.
That's why Proverbs 31 verse 3. Please read, dear reader.
Watoto ni nguvu ya baba.
But children is the strength of the father.
Hebu soma hapo sikie.
Please read there and listen.
Mithali 31 mstari wa 3.
Proverbs 31 verse 3.
Usiwape wanawake nguvu zako,
Usiwape wanawake nguvu zako,
wala moyo wako usiwape wale waharibuo wafalme.
wala moyo wako usiwape wale wanaoharibu wafalme. Anazungumzia juu ya maisha ya washerati.
He speaks about adulterous life.
Unatapanya nguvu zako.
You spread your energy.
Usifanye uasherati, kwa sababu uasherati unatoa nguvu zako.
Don't be an adulterous man. Because in adultery you give away your strength.
You are giving your legacy.
Unaacha alama.
You are disconnecting from your future.
Unajiondoa na maisha yako yajayo.
Don't, don't fornicate.
Usifanye, acha. Acha, usifanye anasa.
You are giving up your strength.
Unakata tamaa. Unatoa maisha yako yajayo.
Ndicho anachoeleza.
And that's what he says.
Nenda Mithali sura ya 5 usome mstari wa 9 hadi wa 11.
The Proverbs chapter 5, read verse 9 through 11.
Anapozungumzia juu ya mwenendo wa sherati, anamwambia mwanangu, sikia, usiwape malaya nguvu zako.
When he speaks about the life of fornication, he says, my son, listen. Don't give your strength to the prostitutes.
Yani hebu soma usikie.
Please read and listen.
Anasemaje?
What does he say?
Usije ukawapa wengine heshima yako,
Usiwape, anasema yani hiyo nguvu iliyoko ndani ya kiuno chako ni heshima yako.
The strength in you is your honor.
It is your honor.
Ni heshima yako.
Sikiliza anasemaje?
Listen what he says.
na wakorofi miaka yako.
Usiwape miaka yako. Tendo la ngono ni kusurrender your years.
A sexual act is surrendering your ears.
Fornication maana yake unatapakaza na kuharibu miaka yako.
Uasherati means you are spoiling your ears.
That is your energy, your strength, your legacy, your future.
That hiyo ni nguvu yako, nguvu yako, alama yako, maisha yako ya baadaye.
Never.
Usifanye.
Anasemaje msomaji?
What does he say in the Bible?
Wageni wasije wakashiba nguvu zako.
Hao ni wageni, watashiba nguvu zako,
Those are strangers, they'll be filled of your strength.
utabaki na utapia mlo.
That you'll remain malnutrition.
Biblia inasema ni wageni hao.
The Bible says these are just strangers.
Usikumbatie kifua cha mgeni.
Don't embrace the chest of a stranger.
Anakuambia maneno I love you.
Telling you nakupenda.
Huyo ni mgeni, ni mnyonyaji, anafyonza nguvu zako.
He's a stranger. He takes your energy away.
Mnyonyaji kabisa.
This just takes your strength away.
Mwanangu, mwanangu, usiwape wageni nguvu zako.
My child, don't give your energy to the strangers.
Men who are here,
Wanaume mlioko hapa, hakikisha hamfanyi hivyo.
make sure you don't Zile nguvu haziendi for nothing.
The strength don't go there hivi hivi.
You cut yourself from your future.
Unajiondoa kutoka maisha yako ya baadaye.
You are disconnecting from your legacy.
Unajiondoa kutoka kwenye alama ama urithi wako.
Hao ni wanyang'anyi, ni wezi.
These are robbers. They are robbers. They are thieves.
Vijana wa kiume mlioko hapa,
Young men in attendance, you are killing your future.
unaua future, unaua heshima yako.
You are killing your honor.
La, hapana.
No. No.
Yakobo anasema, Reuben, wewe ni nguvu zangu, mwanangu, usiwape wageni nguvu zako.
Jacob says, Reuben, you are my strength, my son. Don't give your strength to the strangers.
Soma mtu wa Mungu.
Continue reading.
Kazi zako zikawa ndani ya nyumba ya mgeni,
Unafanya kazi zako zikae katika nyumba ya mgeni, kwa sababu kuzaa na huyu mgeni
Giving birth with the stranger, you leave your works
unaacha kazi zako katika mikono ya mgeni,
in the hands of the stranger.
ambao ndio unajua Biblia inaposema kazi zangu,
You know, when the Bible says my works, katika fikara za Kiebrania,
in Hebrew thinking hawawezi kusema huyu ni Pastor Semba anatokea CTF, yuko kwenye idara hii na hii.
they may not say this is Pastor Semba. He comes from CTF. He's in this department and this.
Hebrew mind haisemi hivyo.
Katika akili ya Kiebrania, they don't say that.
Hiyo ni Greek mind.
That is the Greek mind.
Wayunani ndio wanasema hivyo, wanajieleza huyu ni so and so.
The Greeks say that. They explain this is this and then this.
Kwa nini?
Why?
Hebrew wenyewe wanasema hivi, hatutaki kujua yeye ni nani, leta kazi zake,
Why? The Hebrews say, we don't want to know who he is. Bring his works.
bring his works.
Leta kazi zake.
Ndipo unasikia nani amefanya hivi, wanasema ndio huyu hapa.
That's where you hear, who did this? They say it is this one.
Ndio maana unaona Agano la Kale lote, angalieni mbingu, kazi ya mikono yangu, ili watu washangae nani amefanya hivi.
That's why you find the entire Old Testament. Look at the heavens, the works of my hands. So that people will be surprised. Who did all this?
Anasema ni Yehova, mkono wangu umefanya.
They say it is Jehovah. My hand has done this.
Bring your work.
Leta kazi zako.
The work means your character,
Kazi means tabia.
not acquirement.
Sio ulivyo navyo.
Yani sio vitu unavyopata.
And not what you get.
Yani kama mtu amesoma leo, yani kama ni mtu amesoma, hawataki certificate.
If someone has gone to school today, if someone has gone to school, they're not interested in certificates.
Waebrania hawataki cheti.
Hebrews are no longer interested in certificates.
Leta kazi zako.
Bring your works.
Sio mambo ya kupambana hapa.
Not the things of just fighting here.
Alisoma Harvard University, akaenda Congo, akaenda akafanya hivi.
He is from Harvard University. He went to Congo. He went to do this and that.
Anasema takataka hizo peleka chooni,
Hebrews said, take away that rubbish.
tuletee alichofanya.
Bring what he has done.
That's Hebrew.
Hiyo ni katika Kiebrania.
Na ndio maana sentensi ya Kiebrania haianzi na mimi, inaanza na verb.
That's why a Hebrew sentence doesn't start with I. It starts with a verb.
Maana yake kitendo kwanza,
The meaning is the act, the action first.
mambo ya nomino baadaye.
The noun will come later.
Na kwa sababu Kiyunani kimetapakaa dunia nzima,
And because Greece is in the whole world, that is English, it's Kiswahili as well.
ndicho Kiingereza na ndicho Kiswahili. Ndio maana wanasema hivi, ile kwenye sentensi wanasema first person, wanasema ni nakula,
That's the reason they say in the sentence, nafsi ya kwanza, you say, I am eating.
I'm eating. Halafu unakuja ya pili, you are eating.
Then you come to the second, unakula.
Halafu ya tatu, they are eating.
Then the third, wanakula.
Hebrew haitembei hivyo, inaanza na third, ndio ya kwanza.
Katika Kiebrania, it doesn't go that way. It starts with the verb. That comes first.
It's not about me but him or she.
Sio mimi, lakini yeye wa kike au wa kiume.
Kwa hiyo inaanza kwake.
So it starts from him or her.
Kwa hiyo ile tunaita sisi third person.
So what we sell it, the nafsi ya tatu.
Third person is singular or plural.
Nafsi ya tatu moja ama wingi.
To the Hebrew, that's the first.
Katika Kiebrania, hiyo ni ya kwanza.
It's not about me.
Sio kuhusiana na mimi, ni kuhusiana na mtu mwingine.
It's about someone else. That's why we are selfish.
Ndio maana tumekuwa wa binafsi kwa sababu ya lugha.
Because of the language. Bring the works.
Leta kazi zako.
Kwa hiyo anasema usiwape wageni kazi zako.
Says, don't give your works to the strangers.
Ni kazi zako.
These are your works.
Endelea kumaliza mpaka mstari wa 11.
Continue reading through verse 11.
nawe ukaziombolea siku zako za mwisho.
Usije ukaomboleza siku zako za mwisho.
Nyama yako na mwili wako utakapoangamia.
Utakapoangamia nyama yako na mwili wako. You will mourn.
Utaomboleza, utalia.
Fornication maana yake unaenda kaburini.
Uasherati, it means you are going to the grave.
Usitoe nguvu zako.
Don't give your strength.
Hata kama atakubembeleza kiasi chochote kile.
Doesn't matter how much he asks.
Msikize Mungu anavyosema.
Listen to what God says.
Hakuna upendo kwa mtu anayekuibia nguvu zako.
There is no love from a man who wants to steal your strength.
That's why unapokuwa umeingia kwenye ndoa, you are sure nguvu zako zinatumika sahihi, because your legacy is in your future.
Ndio maana when you enter into marriage, una hakika ya kwamba your strength are used properly. Kwa sababu alama yako ipo katika maisha yako yajayo.
Sio kwa malaya.
Not among the prostitutes.
No.
Hapana.
Na hicho ndicho alichomwambia Ibrahim
And that's what he told Abraham in chapter 15, verse 4, Genesis.
kwenye sura ya 15 ule mstari wa 4 Mwanzo, akasema atakayetoka kwenye kiuno chako,
He said, the one that shall come from you, katika nguvu, nguvu kutoka katika within you.
the strength from your what? Kwenye kiuno. Kwa wanaume watoto hawatoki mahala popote, wanatoka kwenye kiuno.
Among men, children don't come anywhere else. They come from them.
Kwenye ile Mwanzo 35:11 Mungu akamwambia Yakobo, wafalme watatoka kwenye kiuno chako, lakini inapokuja kwa mwanamke wanatoka kwenye tumbo.
Genesis 35:11, God told Jacob, the children will come from you. When it comes to the woman, they come from the womb.
Unasoma unasikia Mungu akafungua tumbo lake.
You say, listen, God opened the womb.
Kila atakayefungua tumbo wanatoka kwenye tumbo.
Everyone who opens the womb, they come from the womb.
Kwa wanawake, kwa wanaume wanatoka kwenye kiuno.
From women to men, they come from the hip.
Halafu ndio Farao anafanya mzaha.
And that's where Pharaoh makes a joke.
Live your future here.
Katika maisha yako yajayo, kuhusiana na kazi zako hapa, acha tabia yako hapa, acha maisha yako yajayo hapa.
Live your work here. Live your character here. Live your legacy here. Go empty.
Nendeni mkiwa hamna chochote, Jiondoeni katika maisha yenu yajayo.
Disconnect with your future. Na hicho ndicho Ibilisi ametufanyia sisi.
And that's what the devil has done to us.
Spiritual legacy is no more.
Alama ama urithi wa kiroho haupo tena.
Watu wanafukuzana na physics na kemia.
Men are after physics and chemistry.
Kimbizana pamoja kwa ajili ya English, Kiswahili na geography.
They're running after English, Swahili and geography.
Kwa hiyo anatoa ada yote.
So he gives all the fees.
Lakini nani anayejali spiritual legacy?
But no one cares about spiritual legacy,
Which is Jehovah's inheritance.
ambayo ni urithi wa Jehova.
Uzao wa tumbo ni thawabu.
The womb of the mother is the inheritance of the Lord.
Wana ni urithi wa Bwana. Halafu Farao anasema, nendeni nyie, someni Biblia nyie, msiwanunulie watoto Biblia.
And Pharaoh says, go alone. Read the Bibles you alone. Don't buy Bibles to your children.
Ninyi someni mwongozo.
Read the manual.
Watoto msiwanunulie mwongozo.
Don't buy the manual to the children.
Usijali watoto wanasoma shule gani.
Don't care which schools the children are going.
Peleka hizo za kina Saint and Saint, wakuletee matokeo.
Take them to the Saint So and Saint So. They should bring you the results.
Amepata A, lakini hawana chochote cha Bwana, hawana urithi wa Bwana.
They have got A's, but they have nothing from the Lord. They have no inheritance of the Lord.
Live your inheritance.
Acheni urithi wenu.
Hivi kweli tunaenda kaburini hatuna watoto watakaosimama kukabili uovu?
How come we go to the grave without children who will stand to defend the truth?
Hatuna watoto ambao hawawezi kufagia nyumba, hawawezi kudeki nyumba.
We don't have any. The children that cannot even sweep the house. They may not mop the house.
Dada wa kazi ndio wanadeki, hawawezi kusonga ugali, wanapikiwa na wengine, hawawezi kunyosha nguo, hawawezi kufua nguo.
A house girl is the one who mops. They may not cook. Others cook for them. They may not iron their clothes. They may not wash their clothes.
Ha, ha, leave your children, yabaki mazezeta,
Ha. Acha watoto wako nyuma. Wabaki tu nyuma.
virasa.
Wabaki, they should have no minds.
Kitu gani tunafanya
What are we doing?
leo? Mtu anataka kupeleka mtoto sekondari,
Today one takes a child to the secondary school.
yani CV anayoangalia
You know the CV he looks at?
ni division 1.
Division 1.
Ha!
Huh?
Moses hawezi fanya hivyo.
Musa cannot do this.
Never.
Kamwe.
We go with our future.
Tunakwenda na maisha yetu ya baadaye.
Humuone Yokebedi na Amram ambao walimhifadhi Musa, sio kwa ajili yao wenyewe, lakini walitamani watoto wa Ibrania wasitupwe kwenye mto.
Don't you see Jochebed, the mother to Amram, who kept Moses, not for their own sake, but they longed that they should come from Hebrews. They should not be thrown into the river.
Kwa hiyo anamwambia Bwana, ingilia kati.
The boy says, Lord, intervene.
Ni kweli yule mama na mume wake Amramu hawakumuona Musa akiongoza jeshi, lakini mjumbe wa Mungu anasema Musa atakapomwona mama yake ndipo atatoa taji na kuiweka miguuni kwa mama, kwa sababu ilikuwa ndio future yule mama, future ya baba, kwa sababu waliwekeza.
Yes, that woman, the mother to Amram, did not see Moses leading the army. But the messenger of God says, when Moses will see his mother, that's when he shall take the crown and place in the feet of the mother. Because it was the future of that mother, the future of the father. Because they invested.
Leo tunawekeza, wanakuja kwa mafisadi,
Today we invested, they come to be corrupt.
hawaheshimu fedha za watu wengine.
They don't respect other people's money.
Serikali inalia na ni watoto wetu wanaoiba.
The government is crying. It's our children who steal.
Tunawekeza nini?
What do we invest in them?
Vijana wetu ni wazinzi, washerati.
Our young ones are adulterers. They are fornicators.
What is our future?
Hii maisha yetu yajayo ni yapi?
Hii ndio inheritance ya Bwana.
Yeah, is this the inheritance of the Lord?
Tunauachia ulimwengu kizazi cha zinaa, kizazi cha mafisadi.
We leave the world, the generation of fornication, the generation of corrupt people.
Ni kwa sababu tumewaacha Misri.
It's because we've left them in Egypt.
Yuko tayari agharimike na milioni za fedha,
He's ready to be cost for the millions of money,
lakini sio amsomee uniform ya watoto,
but not buying your children uniform for the department of children in church.
ya idara ya huduma za watoto, wala hata ajali kwamba anahudhuria masomo,
He doesn't care whether he attends classes.
wala ajali kwamba ameingia kwa ile vyama vya watafuta njia, hajali adventurer, lakini atashona nguo kwa ajili ya shule, atafuatilia homework ya shule, hatafuatilia habari za kwenda Yerusalemu.
He doesn't care whether he's in the Pathfinder Club or not. He doesn't care whether he's in Adventurers or not. But he will make clothes for the school. He will follow up the homeworks from school. He will never follow the things about going to Jerusalem.
Leave your children in Egypt.
Acha watoto wako wabaki Misri.
This is bad news.
Hii ni habari mbaya.
They will never go.
Kamwe hawatakwenda.
You will never reach.
Hutafika.
When you leave your children, you will never go.
Ukiacha watoto wako, hutakwenda.
Listen very careful.
Sikiliza kwa makini.
Hakuna mzazi mzembe
There is no a lazy or careless parent
asiyejali urithi wa Bwana.
who doesn't care about the inheritance of the Lord.
Hao watoto watapotea,
The children will get lost,
lakini wazazi wao hawataenda.
but the parents will also not go.
Hiyo ndio tunayosoma kwenye kitabu cha Luka 23 mstari wa 27 hadi 31.
That's what we read in Luke chapter 23, verse 27 to 31.
Yesu akawaambia wanawake wa Yerusalemu, msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu, maana saa inakuja watakaposema heri waliotasa,
Jesus told the people in Jerusalem, don't cry to me. Cry for yourselves and your children, because the hour is coming when they will say, it's better those who are barren, the barren women, the breasts that don't feed the children.
matumbo yasiyozaa, maziwa yasiyonyonyesha. Maana ikiwa wanafanya haya kwa mambo mti mbichi,
For if they do this to the fresh tree, what will it be to the dry one?
itakuwaje kwa mti mkavu? Wataiambia milima na miamba, tufunikeni.
They will tell the mountains and then the rocks, cover us.
Yesu anasemaje?
What does Jesus say?
Ewe binti za Yerusalemu, msinisikitikie mimi.
Yeah, people of Jerusalem, don't mourn for me.
Pilato aliwauliza, tufanyeje juu ya Yesu?
Pilate asked you, what should we do about Jesus?
Wakasema asulubishwe.
They said, he should be crucified.
Habari gani kwa Baraba?
What about Barnabas?
Huyo aachiliwe.
He said, set him free.
Lakini Yesu, damu yake iwe juu yetu na kwa watoto wetu.
But Jesus, his blood should be upon us and upon our children.
Yesu anasema hivi, ni makosa ya wazazi.
Jesus says, it is the mistake of the parents.
Wazazi wa kipindi kile, leo watoto wamekuwa wakubwa, hawajui Masihi atesekaye.
The parents of that time, today the children have grown up. They don't
They don't know the nature of the Messiah to come.
hawafahamu asili ya Masihi ajaye.
Na kwa sababu hiyo wamemkataa.
And for that matter, they reject him.
Makosa ya wazazi.
The faults of the parents.
Siku inakuja watakaposema wamebarikiwa waliotasa, ambao matumbo yao ya kutoa watoto, ambao maziwa hayakunyonyesha.
The day is coming when they will say, blessed are the barren, whose their wombs don't bring out children, whose breast never fed any.
Sio kwa sababu walikunywa pombe, sio kwa sababu walifanya uasherati, sio kwa sababu waliiba fedha, ila kwa sababu hawakuwajibika kama wazazi.
Not because they drank alcohol, not because of fornication, not because they stole money, but it's because they were not responsible parents.
Watoto wamepotea na wao wataiangukia milima, watakimbia uso wake.
Children are lost, and they will fall into mountains. They will fall and they will run away from his face.
Leave your legacy.
Acha alama.
The devil is aware.
Mwovu anafahamu.
Asiyejali wokovu wa mtoto hawezi kwenda Kanani.
The one who doesn't care the salvation of the child, they may never go.
Anajua.
He is aware.
Anajua.
He is aware.
Ndio maana ukienda kufanya kazi ya utume,
That's why when you go for a mission, teach children.
fundisha watoto. Ukienda kuona mgonjwa, nenda na mtoto.
When you go to see the sick person, go with a child.
Ndio Yesu alivyosema, utafundisha kwa bidii uketipo ulalapo, uondokapo.
That's what Jesus said. You will teach diligently When you sit, when you sleep, when you go.
Yaani ukiwa na mtoto una fursa.
That means with a child you have an opportunity.
Unataka yule mtoto atembelee wagonjwa, fanya ukiwa naye.
You want him to visit the sick. Do it with him.
Unataka ajali walihitaji, fanya ukiwa naye.
You want him to care the needy. Do it with him.
Unataka ajue Biblia ni tamu, switch off the television.
You want him to know the Bible is good. Zima television.
Kama unamulisha television, anawezaje kujali Biblia?
If you feed him a television, how can he care about the Bible?
Ha, live your legacy.
No. Acha urithi wako.
Ndio maana tamthilia imechukua nafasi.
That's why drama is taking place.
That will be the legacy of your children.
Hiyo itakuwa ndio urithi wa watoto wako.
Wanatokaje kwenye matamthilia?
How can they go out of those drama on TV?
Warudi kwenye Biblia.
They should go back to the Bible.
Wakati wewe hujawahi hata kusoma naye Biblia, huwezi hata kuomba naye kitandani kabla hajaenda kulala.
While you've never read the Bible with him or her, you may not pray with him on bed before they go to sleep.
Handle your life to Jesus.
Kabidhi maisha yako kwa Yesu.
Huwezi kumfundisha halafu unasema Bwana yuko pamoja nami.
You may not, and you say the Lord is with me.
Hey, live for your children.
Hey, acha watoto wenu, acha maisha yenu yajayo.
Live for your future. You live for your children in Egypt, you are going nowhere.
Ukiacha watoto pale Misri, huendi popote.
Nowhere.
Hakuna popote.
Nowhere you are going.
Hakuna popote unakwenda.
Ndio maana Musa alisema tunakwenda na watoto wetu,
That's why Moses said, we are going with our children
maana ndio urithi wa Bwana,
because they are the inheritance of the Lord.
ndio watakaoingia nchi ya Kanaani, ndio waliopigana vita na majitu.
These are the ones that will enter into Canaan. Those that fought with the giants.
Mungu aliacha Yoshua na Caleb, lakini wale waliovaa silaha ni wale ambao Farao alitaka wabaki.
God left Joshua and Caleb. But those that were armed, those that Pharaoh wanted to remain, these are the ones that fought.
Hao ndio waliopambana. Na Biblia inasema hivi, hicho kizazi hicho walikuwa waaminifu wakati wa Yoshua na baada ya kifo cha Yoshua.
And the Bible says that generation, they were faithful in the time of Joshua and after the death of Joshua.
Haleluya!
Hallelujah.
Hao ndio Farao alitaka wabaki.
These are the ones that Pharaoh wanted to remain behind.
Nani watasimamia kanisa la Bwana?
Who will take charge of the church of God?
Watakaojua imani za msingi, kama sio mzazi huyu atakayewekeza kwa mtoto, watoto ambao Yesu atawatumia wakati ukiwa katika jeneza, ukiwa katika kaburi.
Who will know the fundamental beliefs? If not this parent who will invest in the child, the children that Jesus will use while you are in your coffin, when you are in your grave.
Tunakoenda sio salama.
Where we are heading is not safe.
Ndio maana nilisema huu mzaa wa umizimu unaoendelea unaacha legacy Misri.
That's why I said this is it leaves the legacy in Egypt.
Weka watoto watakaoona maisha ya watu, watakaojua hali ya wafu, watakaosimama.
Bring the children that will warn people's lives, that will know the dead, the state of the dead, that will stand.
Ha!
Ha!
Unacheza na mashada,
You are playing with the crowns.
unacheza na champagne.
You are playing with champagne.
What kind of legacy is that?
Hii ni urithi wa namna gani?
Unacheza kwaito, unanyoa panki, unavaa miniskirt, unaacha legacy ya watoto kutembea uchi,
You are dancing kwaito. You are shaving in mediocrity. You wear miniskirts. What legacy? You are living for children to walk naked.
unaacha legacy ya wigi kwa watoto.
You leave the wig legacy to the children.
Ha!
Ha!
Legacy gani?
Urithi wa namna gani?
Hata niliona wengine hapa tayari wameshapelekwa kwa wigi.
And I saw some here. They are already in wigs.
My heart is crying.
Moyo wangu unalia.
My heart is crying.
Moyo wangu unalia.
How? My heart is crying.
Moyo wangu unalia.
Masikini watoto.
Poor children.
Watoto wamewekwa mikononi mwa adui.
The children are placed in the hands of the devil.
Wanavalishwa nguo za wanaume.
They are wearing the clothes of men.
Wanavaa nguo zinazowabana.
They are wearing tight clothes.
Wanaandaliwa kuwa wapagani katika nyumba za wapagani.
They are prepared to be pagans in the house of pagans.
My heart is crying.
Moyo wangu unalia.
Leave your children in Egypt.
Unawaacha watoto wako Misri.
Where are we going?
Tunaenda wapi?
Unamwandaa mtoto kabisa mikononi mwa joka.
You prepare a child in the hands of the dragon.
Kweli Yokebedi angelifanya hivyo?
Did Jochebed do that?
Amramu angefanya hivyo leo?
Could Amram do that today?
Tusingelikuwa na habari ya Musa.
We could not know anything about Moses.
Kwa nini wazazi wa wakati huu
Why the parents of this day should be jealous of Jehovah?
wasione wivu wa Yehova? Wakaona wivu wa Yehova.
They should have the jealous of Jehovah.
Kwa tunaposema wanawake wavae vizuri,
So when you say children should dress well, you leave the legacy to the children.
unaacha legacy kwa watoto. Mama yangu alikuwa havai hivi.
My mother was not dressing this way.
Aliona.
She saw or he saw.
Aliona.
They saw.
Utamwambiaje mtoto baadaye?
What will you tell the child later?
Unakunywa pombe, alafu unataka mtoto asinywe.
You drink alcohol and you want the child not to drink.
Leave your future in Egypt.
Unaacha maisha yako yajayo Misri.
Mungu aturehemu.
May God have mercy.
We are not deformed beyond repair.
Hatujaharibika kiasi cha kushindwa kurekebishika.
The grace is sufficient.
Neema ni inatosha.
God is turning our hearts
Mungu anabadili mioyo yetu
towards the inheritance of the Lord.
kuelekea katika urithi wa Bwana.
Treat them as God's inheritance.
Watendee kama urithi wa Mungu.
Hautafaidika siku ile mpendwa.
You won't benefit anything that day, beloved.
Wakati Yesu anakuja, unaambiwa uliacha watoto ambao Yesu aliwatumia.
When Jesus comes, told you let the children that God gave,
Watu walioweka standard ya kimbingu.
the people that set heavenly standards.
Hautamsifu Yehova siku ile
Won't you praise Jehovah on that day?
kwamba uliacha kizazi
That you left the generation
ambacho Yesu alikitumia.
that Jesus used.
That will be a glorious day.
Hiyo itakuwa ni siku yenye utukufu.
Siku ya furaha.
A day of joy.
Ilikuwa ni mtego mbaya sana.
That was such a worst trap.
Angalia
Be careful
watoto wako wanafundishwa na nani.
who train your children.
Unaacha shule zinazofundisha neno.
You leave aside schools that teach the word.
Umeona Egyptian schools
You see shule za Kimisri
na unatoa milioni za hela.
and you pay millions of money.
Hela ambazo Yesu amekupa.
The money that Jesus has entrusted to you.
Unaacha shule za kanisa.
You leave the schools of the church.
Unataka mtoto afanye nini?
What do you want the child to do?
Fikiria mzazi.
Think, dear parent.
Angalia chakula unachoweka mezani mbele yake.
Consider the food you place on the table before him or her.
Kwa sababu ataishi hivyo atakapokuwa mtu mzima.
Because when they grow, that's how they will live.
Atakuwa familia na aina ya chakula hicho.
They'll be familiar with that kind of food.
Angalia mavazi unayomshonea na kumnunulia.
See the dress, the garments you buy for them.
Atakuwa used to.
Watazoea hivyo.
Ndiyo atakayekuwa mavazi yake.
That will be their garments.
Train up your child
Wafundishe watoto wako
in the way he should go.
katika namna impasayo kuenenda.
Train up your child.
Mfundishe mtoto wako.
Acha umilele ndani ya mtoto.
Leave eternity in the child.
Mwachie Yesu kizazi ambacho atakihesabu kama jeshi.
Leave to Jesus a generation that shall be counted as an army.
Kwa hakika
For sure.
Yesu anatumia wanaoandaliwa.
Jesus uses those that are prepared.
Hatujachelewa.
We are not too late.
Hatujachelewa.
It's not too late.
Hatujachelewa.
It is not too late.
Jioni hii ya leo,
And tonight,
hii ni sehemu ya kwanza.
this is part 1.
Kesho tutaangalia sehemu ya pili
Tomorrow we shall have a look in part 2 in the afternoon.
mchana. Lakini Mungu
But God
anataka tujue.
wants us to know.
Unganisha moyo wako na mtoto.
Link your heart with the child.
Ruhusu uone nguvu zako mbele ya yule mtoto.
Allow to see your energy before that child.
Wekeza kwa mtoto.
Invest in the child.
Na kwa ajili ya mtoto wa mtoto.
And for the sake of the child of your child.
Utakapokuwa umelala,
When you will be asleep,
wajukuu zako watakuwa vile watoto wako ulivyowafanya.
your grandchildren will be the way you made your children to be.
Watapitisha tabia yako
They will pass your character to your grandchildren.
kwa wajukuu zako.
Unataka wawe wakarimu wajukuu?
Do you want your grandchildren to be kind?
Unataka wawe wanaojistahi?
You want them to be the people who control themselves?
Unataka wawe wanaosema hapana kwa dhambi?
You want them to say no to sin?
Fanya hivyo kwa watoto sasa hivi.
Do it to your children now.
Kwa sababu unachoweka kwa watoto sasa ndicho watoto wako watakachofanya kwa wajukuu wako.
Because what you instill in your children now is what your children will do to their children.
Kwa hiyo kizazi kinachofuata
Therefore, the coming generation
huwa ni nguvu zako,
will be your energy, your power, the seed of your womb, utukufu kwako na urithi wa Bwana.
uzao wa tumbo wako, glory to you and the inheritance of Jehovah. Ninapenda.
I would like,
Ninapenda hivyo Mungu anavyotaka tufanye.
I like the way God wants to do to us.
Uko wito jioni ya leo.
There is an appeal tonight.
Usiache watoto Misri.
Don't leave your children in Egypt.
Usiwaache Misri.
Don't leave them in Egypt.
Nitakwenda pamoja na watoto.
I will go with the children.
Usifikiri Farao alichokifanya sio cha kawaida.
Don't think that what Pharaoh did was not common.
Acha watoto, acha watoto.
Leave the children.
Usihangaike nao.
Don't trouble yourself about them.
Halafu anasema huko njiani ni hatari.
And he says on the way it is dangerous.
Eti mpango wa Mungu ni hatarishi
He says the plan of God is dangerous to the children.
kwa watoto. Yaani mapenzi ya Mungu ni hatarishi kwa watoto.
Can the will of God be dangerous to the children?
Musa akasema no.
Moses said, Hapana.
Akawafukuza.
He chased them away.
Tutakwenda na watoto.
We will go with our children.
Na kama ni shauku yako,
If it is your desire
kwenda na watoto wangu,
to go with your children, stand where you are.
simama pale ulipo. Vijana ambao hawajaoa na kuolewa,
The young men who are yet to get married,
usiwape wageni nguvu zako,
don't give your strength to the strangers,
kwa sababu mwili wako utaharibika.
because your body will be ruined.
Usifanye hivyo.
Do not do that.
Hiyo ni future yako na ni inheritance of the Lord.
That is your future, and it is the inheritance of the Lord.
Uko wito jioni ya leo, wito kwa wazazi, wito kwa vijana
There is an appeal tonight. An appeal to the parents. The appeal to the youth
ambao wanaomba neema ya Mungu,
who are pleading for the grace of God.
watakwenda na familia zao.
They will go with their families.
Tembeeni tu hapa mbele.
Walk, come in front.
Njoeni watu wa Mungu.
Walk, God's people, come.
Kile Mungu alichofanya ndani yako
That which the Lord has done in you, don't fear, don't feel shameful.
usione haya. We are not deformed beyond repair.
Hatujaharibika kiasi cha kushindwa kurekebishika.
God can renew us.
Mungu anaweza kutufanya upya.
He is able to do that.
Anaweza kufanya hivyo.
Usifikiri kwamba huenda haitawezekana.
Don't think that will not be possible.
Start with God where you are.
Anza na Mungu mahali ulipo.
Tembeeni tu watu wa Mungu, join.
Walk, God's people, come in front.
Tembea.
Walk.
Mchungaji Mdambi ataomba pia leo.
Pastor Mdambi will pray today once again.
Aombee wanawake na wanaume
Pray for these men and women
ambao watasema Bwana tutumie kwa muda uliobaki.
who will say, Lord, make use of us for the remaining time.
Wanaenda wakubali Mungu awatumie.
They are going and they are ready to be used by God.
Ataombea vijana wa kike na wa kiume
He'll pray for the youth, male and female,
ambao watatunza nguvu zao,
that will sustain their strength,
kwa sababu kuna urithi wa Bwana.
because that is the inheritance of the Lord.
Hawatafanya hivyo
They will not do that,
kwa sababu kinachoenda kwenye kizazi,
because what goes in a generation, that which you hear utukufu, that strength ni tabia.
hiyo unaosikia glory, hizo nguvu ni character. Character.
Tabia.
Wito. Tapoimba wimbo huo tembeeni tu.
Let's keep walking as we sing the song.
Kesho kuna ubatizo pia.
Tomorrow there is baptism.
Wako watu walijitoa.
There are those that gave their lives.
Njoeni pia hata leo.
Come in front here today once again.
Njoeni tu tena watu wa Mungu.
Come again, God's people.
Wale ambao walijitoa kwa ajili ya ubatizo
Those that wanted baptism,
na hata yule ambaye hakujitoa.
even if it's your first time,
Ni vita ambayo Yesu amekwisha tushindia.
it's the battle that Jesus has already won.
Hata kama ndio leo umekuja,
Even if you just came here today, but you want to join with those who are going to be baptized, walk, come in front here.
lakini unataka ujiunge na hawa, tembea tu, njoeni tu hapa mbele, hapo mbele pale, tembeeni tu karibu na hizo speaker.
Come in front. Just walk, welcome, welcome near the speakers here.
Imba huo wimbo, Tembeeni watu wa Mungu.
Sing the song. Walk, God's people.
Nitakwenda.
I will go.
Tembeeni watu wa Mungu.
Walk, God's people.
Tembeeni.
Walk.
Nitakwenda.
Nitakwenda.
I will go.
Tembeeni tu.
Walk.
Nitakwenda.
Nitakwenda.
I will go.
Wakaokolewe.
Nitakwenda. Praise team.
I will go.
Tunapoendelea ubeti wa pili na watatu.
Praise team.
Nitakwenda.
I will go.
Tembeeni tu watu wa Mungu kwa ajili ya ubatizo.
God's people, walk for baptism
Nitakwenda popote, nitakwenda wakaokolewe.
Wakaokolewe.
so that they get saved.
Tembea.
Walk.
Mimi nitakuwa.
Mimi nitakuwa, tembeeni tu.
Walk, keep walking.
Kipaza sauti.
Nitakuwa kipaza sauti.
I will be a loudspeaker.
Watu wasikie Bwana asemavyo.
Bwana asemavyo.
What the Lord says.
Tembeeni tu kwa ajili ya ubatizo.
Walk for baptism.
Waache mabaya,
Keep walking.
Hata kama ndio mara ya kwanza umekuja.
Even if you came for the first time.
wasitange mbali,
Wasitange mbali.
waje wageuke,
Mungu atujalie kugeuka.
wamfuate Mwokozi.
Nitakwenda.
I will go.
Nitakwenda, nitakwenda popote,
Tembea tu, tembea tu.
Just walk.
nitakwenda wakaokolewe.
Nitakwenda.
I will go.
Nitakwenda, nitakwenda popote, nitakwenda wakaokolewe.
Bariki. Kabla hatujaingia ubeti wa tatu,
Before I enter, we go to the third stanza.
wito kwa vijana
Then they appeal to the youth.
wale ambao wanataka Mungu awajalie kuwa waaminifu.
Those that want God to make them faithful.
Wanasema Mungu tujalie kuwa waaminifu,
They say, God help us to be faithful.
sio kwa ajili ya maisha yako tu sasa hivi, lakini kwa ajili ya future yako, kwa ajili ya legacy yako.
Not just for your life now, but even for your future, for your legacy.
Wakati tunaimba ubeti wa tatu, vijana hao sema Yesu endelea kunifanya kuwa mwaminifu.
As we sing the third stanza, this youth that say, Jesus, continue to make me faithful.
Hao vijana watasimama kwenye jukwaa hapa
Those young men will stand here. The youth shall stand here.
kwamba Mungu tujalie kuendelea kuwa waaminifu.
That God help us to continue to be faithful.
Ubeti wa tatu.
The third stanza.
Walio wachovu,
Walio wachovu
nitawaonyesha
nitawaonyesha
palipo pumziko,
palipo na pumziko
kwa Bwana Mwokozi.
kwa Bwana Mwokozi.
Nitawaambia
Nitawaambia
Yesu asubiri,
Yesu anasubiri,
awakaribishe
awakaribishe.
mbinguni kwa Baba.
Nitakwenda,
I will go.
Nitakwenda, nitakwenda popote, nitakwenda wakaokolewe.
Hapa. Asante Pastor.
Pastor Mdambi is going to offer a special prayer.
Tuombea vijana ambao Mungu atafanya nao kazi muda mrefu.
We shall pray for the youth that God will work with them in long term.
Amewapamba kwa nguvu.
He has given them strength.
Amewapamba kwa neno lake.
He has adorned them by his word.
Kwa karne zote Mungu ametumia vijana.
In all generations, the Lord used the youth.
Mpaka anasema nawaandikia vijana kwa kuwa mna nguvu.
Till he says, I write to the youth because you are energetic.
Neno la Mungu linakaa ndani yenu.
The word of God stays in you.
Nanyi mmemshinda yule mwovu.
And you have overcome the devil.
Huu ndio umri pekee
This is the only age that the Bible calls.
Biblia inayosema kumshinda shetani.
It is the age to overcome the wicked one.
Sio kwamba watamshinda,
Not that they will overcome him.
sio kwamba wanamshinda, ila wamemshinda.
Not that they are overcoming him. But they have overcome him.
Present perfect tense.
Wakati timilifu, wakati uliopo timilifu.
Ndicho alichoandika Yohana.
That's what John wrote.
Kwa hiyo ndio umri ambao mbingu zimetangaza.
That's the age that the Lord has declared, the heavens have declared.
Kwa hiyo Mungu awabariki vijana
Therefore, may God bless the youth
watakaosimama kama taa
that will stand like a light
kuukabili upepo wa uovu.
to face the wind of evil.
Pastor, karibu.
Baba yetu,
Our Father,
umenena na kutano.
you've spoken to the congregation.
Ni wewe ndio umenena.
It is you who spoke.
Ni hakika umenena.
It is true that you spoke.
Na neno lako ni uzima.
And your word is life.
Neno lako ni upanga.
Your word is a sword.
Neno lako ni moto.
Your word is fire.
Umenena nasi tumesikia.
You spoke and we've heard.
Umegawanya mafuta na nyama.
You've separated oil from the flesh.
Hakuna cha kiburi kilichosalia ndani yetu.
No arrogance remaining in us.
Tumejisalimisha kwako.
We have fully surrendered to you.
Baba, tuko mbele yako.
Father, we are before you.
Utupokee kama tulivyo.
Receive us as we are.
Asante kwa msamaha na neema yako.
Thank you for the forgiveness and your grace.
Asante kwa maelekezo na maagizo yako.
Thank you for your instructions and your command.
Sasa tuko tayari ututumie ili tusafiri na watoto wetu.
Now we are ready that you use us so that we may travel with our children.
Kama wazazi tujue wajibu wetu na tuusimamie wajibu wetu.
As parents, we may know our responsibility and we stand on our responsibility.
Tutembee na watoto wetu, tusiwaache Misri.
We walk with our children that we don't leave them in Egypt.
Asante Bwana kwa kutukumbusha, na asante kwa kutuagiza, nasi tumetii.
Thank you, Lord, for reminding us. And thank you for instructing us. And we have obeyed.
Liko kundi la vijana hawa unawatazama kwa jicho la pekee,
There is the group of youth. These ones, you look them in a special way.
ambao umewatangazia unabii, umewahakikishia ya kwamba tayari wameshinda, umewahakikishia ya kwamba neno lako linakaa ndani yao,
That you've declared prophecy. You've assured that they've already won. You've assured that your word stays in them.
tena ya kwamba wana nguvu, kwamba nguvu zao zikishikamana nawe Baba,
And that they are energetic. That when their strength is complying with you, Father, you will turn the world.
wewe utaupindua ulimwengu kama ulivyotumia vijana wa zamani wakina Joseph walioleta impact katika dunia yote, wakina Shadrach, Meshach, Abednego na Daniel walioleta mageuzi makuu katika nchi ya Babel.
As you used the youth in the past, the Josephs, who brought the impact in the entire world, Shadrach, Meshach, and Abednego and Daniel, who brought the great revolution in Babylon.
Waweza na umesema ya kwamba utawatumia pia.
You may, and you've said that you'll use them again.
Sasa vijana hawa Mungu waliojitoa hapa mbele, tunawaweka mikononi mwako.
Now, dear Father, the youth here in front, we commit them into your hand.
Sisi makuhani tunawatangazia baraka, tunawatangazia nguvu, tunawatangazia uweza, mamlaka na ushindi tele.
We, the priest, declare blessings upon them. We declare power. We declare them ability, authority, and victory.
Dhambi haitakuwa na mamlaka kwao, wala mwovu hatawaweza tena.
Sin will not have a portion in them. Neither the devil will no longer be with them.
Hawa ni kwa ajili ya kizazi kijacho, watu wa sifa yako na watu wa urithi wako.
These are for the coming generation, the people of your character, the people of your inheritance.
Tumewaweka kwako Bwana.
We have set them to you, Father.
Leo tumewasimika kwako.
Today we are putting them unto you.
Hawataanguka tena, hawatarudi nyuma tena, bali hawa
They will never fall again. They will not backslide anymore.
Father, you'll be proud of them because they are going to revolutionize the world.
maana wanakwenda kupindua dunia, wanakwenda kuangusha pollution ya dunia, na shetani hatakuwa na mamlaka nao.
They are going to turn away the pollution of the world. And the devil will no longer have any authority upon them.
Asante Mungu, tunajivunia kwa vijana hawa, na asante kwa neno lako la uzima.
Thank you, Father. We are proud of this youth. Thank you for your word of life.
Sasa libariki kutano linapokuwa likitawanyika, neno hili likaendelee kuzungumza ndani ya kila mmoja, kwa kila mmoja katika lugha yake ya kuelewa, namna ambavyo anaweza kuelewa, namna ambavyo anaweza kulipokea, namna ambavyo anaweza kulifanyia kazi.
Now bless the congregation as they are dispersing. May this word continue to speak in each and every one. May each one in their own language that will be able to understand. The way that they may understand. The way that they may receive. The way that they may work on it.
Ruhusu watu wako na neno hili lisizimike kwao, liwake liwe moto, liwake liwe taa, iwe ni njia ya uzima.
Allow your children and the people to be with this word. It may burn like fire. It may burn like a light. May it be a path of life.
Asante kwa neno lako.
Thank you for your word.
Tunambariki mtumishi wako Pastor Paul Semba kwa ajili ya ujumbe mwingine tena.
We bless your man servant, Pastor Paul Semba, for this another message.
Mvuvie nguvu na uweza na mamlaka ishukayo kutoka juu, ili neno lingine tena likatusogeze karibu nawe, likatuinue,
Inspire him the power and energy and the authority that comes from above, so that another word may draw us closer to you, that it may lift us up, that it may give us honor, it may raise our values,
likatuheshimishe, likapandishe values zetu, ili Mungu tupate kulitukuza jina lako.
so that, Lord, we may glorify your name.
Asante kwa jioni njema, maana tulianza nawe asubuhi na tunamaliza nawe.
Thank you for this good evening, because we started with you in the morning and we are finishing with you.
Wewe ni Alfa tena ni Omega.
You are the Alpha and you are the Omega.
Tunalala na wewe na tutaamka na wewe.
We sleep with you and we shall wake up with you.
Asante kwa usiku wa leo.
Thank you for this night.
Neema yako yatosha, baraka zako zatosha, nguvu zako zatosha.
Your grace is sufficient. Your blessings are sufficient. Your blessings are sufficient.
Asante Bwana, tena ni asante, tena ni asante, katika jina la Yesu, amen.
Thank you, Lord. And thank you, Lord. And thank you, Lord. In Jesus' name. Amen.
Wakati tunaimba wimbo huo, mashemasi watakuwa hapa.
As we sing the song, the deacons and deaconesses will be here.
Wale waliotoka kwenye ubatizo watakapotoka hapa tutaonana na viongozi pale.
We shall meet with the leadership, those who are ready for baptism.
Lakini mashemasi naomba wasimame hapa.
Deacons, please stand in front.
Wale ambao wana vitabu tayari, tutaenda na kuweka vitabu vyetu.
Deaconesses, and those with the books already, we are going to place our books there.
Wale ambao wana fedha, tunakuja tunaweka tunapoimba na kuongozwa na praise team.
And those with money, you bring, you give as we sing the song with the praise team here.
Tufanye hivyo ndani ya muda huu.
Shall we do that in this time?
Lakini wale ambao wameabudu pamoja nasi kwa mara ya kwanza, wakati huo watakuwa wanakuja hapa mbele.
Those that worship with us for the first time, at the same time they come here in front.
Mkutano huu utakupatia zawadi.
This gathering will give you a gift.
Praise team, tuongoze kwa wimbo
Praise team, lead us in a song.
kwa ajili ya sadaka hiyo
For that offering,
ya kununua vitabu.
to buy books.
Kama ni vitabu unavyovichukue,
If you have books, bring them.
Wito ni wa Bwana,
wito ni wa Bwana.
Their call is the Lord's.
niende duniani, watu wanangoja
Nilisema kwa ajili ya sehemu ya kuweka vitabu.
You bring your books, bring your offering for buying the books.
kusikia neno.
Kama haukuja navyo sasa,
If you not come with them now,
kesho pia tutatoa nafasi hii
tomorrow there will be this opportunity again, so that you come with the books that you already paid for them.
ili uje na vitabu hivyo ulivyokwisha kuchukua. Kama huna fedha sasa, kesho pia tutatoa nafasi hii.
If you don't have money now, there will be this opportunity again tomorrow.
Tunapenda kumpatia nafasi kila mtu
We want to give the chance to each and everyone.
kwa ajili ya ndugu zetu pale Magufuli bus stand.
For our brethren at Magufuli Bus Terminal.
Nitakwenda,
I will go.
nitakwenda.
Wakaokolewe.
Kama umekuja na kitabu chako kutoka pale, weka tu hapo.
If you came with your book, bring it here.
Kama ni fedha, weka tu pale. Na kesho tutafanya hivi kwa wale ambao
And tomorrow we shall do the same.
Nitakwenda
kwenda popote
I will go anywhere
nitakwenda wakaokolewe,
ili wakaokolewe.
so that they get saved.
Tunaelekeza mioyo yetu pale Magufuli bus stand.
We are directing our hearts to Magufuli Bus Terminal.
Mimi nitakuwa
I will be
Kipaza sauti,
paza sauti,
a loudspeaker
watu wasikie
watu wasikie.
so that people hear.
Bwana asemavyo, waache mabaya,
They leave aside evil.
wasitange mbali, waje wageuke, wamfuate Mwokozi.
Nitakwenda.
I will go.
Nitakwenda, oh, nitakwenda popote, nitakwenda wakaokolewe. Nitakwenda, nitakwenda popote, nitakwenda wakaokolewe.
Njoeni watu wa Mungu
Come, God's people,
kwa ajili ya rafiki zetu.
for our friends.
Walio wachovu nitawaonyesha palipo pumziko kwa Bwana Mwokozi. Nitawaambia Yesu asubiri, awakaribishe mbinguni kwa Baba. Oh, nitakwenda, nitakwenda popote, oh, nitakwenda wakaokolewe. Nitakwenda, yes, nitakwenda popote, nitakwenda wakaokolewe.
Tusimame tuweze kuomba.
Shall we rise for the word of prayer?
Sisi ni nani Mungu wetu
Who are we, our God,
hata uturehemu kiasi hiki?
that you may have mercy to us to this extent?
Na bado umetupatia neema yako
And yet you've extended to us your grace
tutoke Misri na watoto wetu.
to get out of Egypt with our children.
Umeturehemu kama vijana,
And you've had mercy to us as youth.
amepatia nafasi ya kwenda pale Magufuli bus stand
You gave us the opportunity to go to Magufuli bus terminal
ili tuweke kitabu cha Sabato ya kweli.
so that we